Huduma za utengemao ambazo ni muhimu katika kusaidia watu waliopitia matukio ya msongo wa mawazo na madhara ya kiakili zimekuwa na changamoto kubwa katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Upungufu wa wataalamu wa afya ya akili katika nchi hizi umekuwa ukilenga maendeleo ya huduma za utengamao na bado kuna pengo kubwa katika maeneo ya vijijini na miji midogo. Hata hivyo, baadhi ya nchi zimeanza kuchukua hatua muhimu katika kuboresha upatikanaji wa huduma hizi. Tanzania kwa mfano imetangaza hatua kubwa kuanzisha programu ya shahada ya uzamili ya huduma ya utengemao, hatua inayosubiriwa kwa hamu na wananchi na wataalamu wa afya.
Wengi waliokuwa na shahada ya uzamili walipata nje ya nchi, nchi kama South Africa, India, China, ambako wamesoma kwa gharama kubwa sana. Lakini sasa ni wakati ambapo tumekuwa na mradi wa kuweza kuanzisha shahada hii katika nchi yetu.
Programu hii mpya inashughulikia moja kwa moja upungufu mkubwa wa wataalamu wa huduma za utengemao, huduma ambayo ni muhimu katika kutibu na kusaidia watu wenye matatizo ya akili na kisaikolojia.
Watu wengi wanafikiri utengamao ni mtu akishapata ulemavu kwamba anasaidikaje kuweza kuyamudu maisha na kuishi na ulemavu alionao, lakini utengamao ni zaidi ya hapo, na kuna vitu vingi tunavyoweza kufanya pia kuzuia, kupunguza uwezekano wa kupata ulemavu. Kwa hiyo huduma za utengamao ni pamoja na kuwasaidia watu wanaopata na magonjwa yasiyoambukizwa.
Huduma za utengemao zimekuwa na umuhimu mkubwa katika afya ya akili, lakini upatikanaji wa wataalamu wenye ujuzi katika nchi za Afrika Mashariki bado ni changamoto kubwa, hasa katika maeneo ya vijijini na maeneo ya mbali na miji mikubwa.
Tuko na changamoto ya kupata walimu, na hiyo changamoto ndiyo imekuwa chukizo na hata machozi kwa wana Afrika na sana sana East Africa, kuwa hawawezi kuwa na watu wao wenyewe locally wa kuweza kufundisha zile shahada, na kwa hivyo inakuwa kwamba tuna export watu wetu Ulaya, wakienda pale wanafanya degree zenye saa zingine they are not aligned na zile shahada university zetu zinataka kupatiana. Na kwa hivyo katika interviews, katika kuajiri walimu university, unakuta wengi wanaanguka.
Programu hii inatarajiwa kuanza kutoa mafunzo kwa wataalamu wa afya ya akili katika vyuo vikuu vya KCMU College, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Muhimbili MUHAS na Chuo Kikuu cha Moi cha nchini Kenya, na inatarajiwa kuongeza idadi ya wataalamu wa utengemao katika kanda hii.
Ukiangalia sana nchi za Kiafrika, tuna shida kubwa na disability and rehabilitation. Tuna madaktari wengi wa these other disciplines, lakini ukiangalia rehabilitation madaktari ni wachache. Na besides madaktari kuwa wachache, pia walimu ni wachache zaidi. Na nikichukua nafasi kama Moi University, at the moment we have only 5 lecturers.
Serikali na mashirika ya kimataifa kupitia Umoja wa Ulaya EU wameunga mkono juhudi hizi, wakitoa rasilimali za ufadhili ili kuhakikisha kuwa mpango huu unafanikiwa na unaendelea kuwanufaisha watu wengi zaidi.
Na nilifurahi sana kupata huu mradi kwa sababu ukifanya kazi kwenye mikoa ya mbali kama mkoa wa Kigoma, unasikia hata zaidi ukosefu ya wafanyakazi specialists kama physiotherapist. Uko peke yako na inakuwa kazi ngumu zaidi. Kwa hiyo natumaini with this master programs kwamba wata select wa physiotherapist kutoka mikoa ya mbali kusudi waje kusoma na baadaye wanarudi nyumbani.
Hata hivyo, licha ya hatua hii kubwa, bado kuna pengo kubwa la wataalamu katika maeneo ya vijijini ambapo huduma za afya ya akili ni nadra. Programu hii itahitaji jitihada zaidi kutoka kwa serikali na mashirika ya kimataifa ili kuweza kufikia maeneo haya na kutoa huduma za kitaalamu kwa watu wengi zaidi.
Kama MUHAS tuna furaha sana kwa hii project iliyoanza kupitia European Commission EU, na tuna furaha kwa sababu tulikuwa na hizo program lakini walimu hawatoshelezi. Lakini ni ukweli kabisa kwamba magonjwa yanayohitaji huduma ya rehabilitation ni mengi, kwa sababu magonjwa yasiyoambukiza yameongezeka Tanzania na nje ya Tanzania, lakini pia ajali ni nyingi na hao wagonjwa wanapata changamoto ambazo zinahitaji hao wataalamu.
Kwa hatua hii inaonekana kama kuna mabadiliko makubwa katika kuimarisha huduma za utengemao na kuondoa changamoto ya upungufu wa wataalamu katika Afrika Mashariki. Hii ni fursa muhimu kwa wananchi wa kanda hii na itaongeza msaada mkubwa kwa watu wanaohitaji huduma za afya akili na utengemao. Dickson Busagaga, Clouds TV, Moshi.